Na tukitoka shambani tuelekee viwanjani ambapo kama njia mojawapo ya kuimarisha michezo katika kaunti ya Bungoma, shirikisho la soka katika kaunti hiyo limeandaa mafunzo kwa wasimamizi wa michezo hiyo ili kutathmini ubora wao haswa wanapofanya maamuzi nyanjani. Mafunzo hayo yalifanyika katika uwanja wa Nalondo, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, yametajwa kuwa na muhimu kwa waamuzi wa michezo wakati huu ambapo ligi ya kaunti hiyo ipo mapumzikoni. Mwanahabari wetu wa michezo Bedaya Towet anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mafunzo hayo, katibu mkuu wa shirikisho hilo katika kaunti hiyo Ezekiel Morani ameeleza kwamba zoezi hilo litaimarisha ubora wa kazi za wasimamizi hao kando na kuimarisha talanta.
Basi kushukuru viongozi wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha ya kwamba tumemaliza first leg ya FKF Bungoma County League. Sasa saa hii tunajiandaa kuanza second leg. Saa hivi vile naongea tuko na training ya referees ya county inaitwa Physical Endurance Test, that's PET. Tumewaalika referees wote from all over the whole county kuhakikisha ya kwamba wamepata skills na training ya kuwezesha kusaidia ku nurture talent.
Elias Kuloba ambaye ni mmoja wa waelekezi wa mafunzo hayo amezungumzia faida si haba kupitia mafunzo hayo, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanahitimu viwango vinavyohitajika na shirikisho la soka duniani FIFA, ikiwa yeye vile vile ni mmoja wa wasimamizi wazoefu katika tasnia hiyo.
Na kuwa hapa, hata mimi pia nikiwa hapa ndio msimamizi mmoja wa wasimamizi trainers wa hao marefari. Leo wameanza na shughuli ya uwanjani, na baada ya kumaliza shughuli uwanjani kuna ile kupima uwezo wa mtu, na jinsi nimesema, mtu akiwa kwa uwanja, mnajua mchezo wa kandanda ni mchezo wa kusonga kwa mbio, wachezaji wanakimbia, na yafaa wewe ukiwa mwamuzi uende masafa marefu kwa dakika 90 bila kuchoka, ndio ufanye maamuzi yale yanayofaa.
Sara Cheruto na Isaac Nguti ni miongoni mwa wasimamizi walioshiriki zoezi hilo na walielezea faida zake.
Nikipiga mazoezi kidogo naona mwili iko fit, kazi za nyumbani inanisaidia pia. Then mambo ya refing, ikifika weekend at least unapewa game, kuna pesa ina improve mambo ya economy. Kuna biashara yako ukipata hiyo pesa kidogo at least unaona inakuboost. Haya.
Sababu ya mazoezi ambayo tunafanya, sababu imetutoa katika sehemu moja ikakuleta katika sehemu nyingine. Hapo nyuma hatukuwa na vitu kama hizi, lakini saa hii tunaona mambo iko sawasawa, tena tuko na uwazi kwa ajili ya hii kazi.
Nikiripotia Runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Bedaya Toet.